E bwana, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu, vipi?
Hebu jitambulishe.
Mimi naitwa Hubert Joakim Kiatu.
Jina lako ambao unalitumia almaarufu nani?
Casto mikono au kiatu, hilo ndio jina langu la kiatu la ukoo family.
Mikono mia.
Ile ile mikono mirefu, bondia watokea jela, nataka nimkabishe, nimekutana search ngumu zaidi ya KM. Sasa na simu sijaonesha sehemu sio BLAZA MENI, nitamuonesha.
E bwana, umeonekana kujiamini sana. Hebu tuambie kwa sababu gani unajiamini sana?
Najiamini kutokana na jopo nilokuwepo nalo na timu yangu ya MK Boxer na mwanangu Mustafa Doto yuko pembeni anasimamia leo nampiga mtu.
Uko fit?
Niko vizuri kupigana na BLAZA MENI huyo.
Embu ambia mashabiki wako kuja nao.
Mashabiki wangu nawaambia siwezi kuangusha, waini mapema mje muone ninavyomkalisha BLAZA MENI, namkabisha selo steli mpya kaba selo.
Unawaahidi nini?
Naahidi ushindi wa kaba selo.
Bwana, safi sana. Kila la heri bwana. Safi.
Nashangaa mpinzani tumesaini kilo 76 anakuja kuning'inia kwenye mzani na 72. Inakuwaje sijui.
Hivi mpinzani wako ameonekana na vibe kubwa, anajiamini vya kutosha. Ni kwa sababu gani? Wewe umeonaje wito?
Unajua siku zote hizi ni ngumi, na ngumi sio mdomoni, ngumi lingi ndio atakayeongea. Mimi sina mengi wala nini, na siandafii wala nini, kwa sababu mimi ni bondia. Najiamini na nimecheza mechi ngumu, au ni mtoto mdogo sana, hawezi kupigana na mimi. Tusubiri kesho nitamuonyesha kitu kibaya. Na imani na nawaambia mashabiki zangu watu wafika raundi ya pili. Raundi ya kwanza nimemaliza shughuli.
Wewe umejiandaje?
Nimejiandaa na niko vizuri chini ya usimamizi wangu. Umeniandaa vizuri, nimefanya mazoezi ya kutosha na niko safi. Nasubiri kesho.
Hivi kwa siku unafanya mazoezi kama mara ngapi?
Nafanya mazoezi kwa siku mara mbili tu, sababu mimi ni binadamu na naenda kupigana na binadamu. Siwezi kufanya mazoezi kaenda kupigana na simba au nani. Ila niko fiti, hata ningefanya mazoezi mara moja kwa siku.
Okay.
Niko vizuri.
Unamwambia nini? Unamwambia nini mpinzani wako ameonekana kujiamini?
Pia mpinzani wangu zaidi ninachomba ni kesho, ameambiwa akale. Akale aongeze kilo, kesho tukutane hapo. Sina maneno mengi, ninachomhitaji mimi namhitaji kwenye ringi. Sihitaji nini wala nini.
Unaambia nini mashabiki zako wanaokuzunguka?
Kama unavyoona na mimi mwenyewe natoka mbali afu nakuja kuwakilisha kijiji. Huu ni umati mdogo kuliko umati nitakao kuja nao kesho mimi. Kwa ninachowaambia mashabiki waje kwa wingi.
Bwana, embu waahidi kitu mashabiki zako. Wanaonekana wanapendwa sana mashabiki. Waahidi kitu.
Ninachoahidi mashabiki zangu ni KO tu. Raundi mapema sana. Kwa naomba mashabiki zangu kama wanavyonikubali basi na mimi nitaenda kujionyesha ni jinsi gani nakubalika.